Kumana na mũtũrĩre gũkorwo ũcenjetie na gũkagĩa na ũgarũrũku mũingĩ, mbeũ njĩthĩ nĩmorĩtio kũhĩmbĩria KOTHI CIA MOKO kuona nocio ciramathia ũboco wa o mũthenya wa naihenya na kwandĩka andũ aingĩ wĩra-inĩ ũyũ.
Jambo la muhimu ambalo ningetaka kusisitiza ni kuwa vijana tuweze kufanya courses ambazo ni technical courses, kwa sababu kila kitu ambayo nafanya hapa na kampuni yenyewe iko na zaidi ya asilimia 88 ambao ni vijana wote, at least wamefanya some technical course. Unapata wakati mwingi labda tunaona technical courses hazina manufaa, lakini ukiangalia kazi ambayo tunafanya kutengeneza curtain rods na curtain rod accessories ni technical course zile ambazo labda hazikubaliki sana sana ambazo tunatumia.
Kariũki wa Karũri arutaga wĩra wa gũthondeka cuma cia kũnyita katĩini oro hamwe na gũthondeka rangi wa kũhaka nyũmba, kũrĩa aratwĩra atigire wĩra andĩkĩtwo agĩũka kwĩyandĩka, na kũrĩa andĩkĩte atumia, mbeũ njĩthĩ, athuri oro hamwe na andũ marĩ mawathe.
Kwa sasa kwa kampuni tuko watu 30 ambapo nimesema asilimia 88 ni wana youth, asilimia 50 ni wanawake na asilimia 48 ni wanaume, na hiyo ya asilimia 2 ni persons living with disabilities. Kwa hivyo ni mchanganyiko wa watu.
Kariũki augĩte athondekaga indo ciake gũkũ bũrũri-inĩ na gũciendia o gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ya gũkũria wonjoria wa bũrũri.
Hiyo ningeweza kusisitiza na ku encourage labda serikali iweze kuconsider beyond, kwa sababu wakati mwingi tunasema maneno ya madirisha na milango, lakini pia sisi watu ambao tunatengeneza curtain rods waweze kuangalia kuhakikisha kwamba zimetoka humu nchini. Na at least ni kitu moja ningesema kama kampuni nimepata nafasi, tumepata nafasi ya kusupply one of the projects pale Mukuru block moja, na ningetaka waweze kufungua nafasi zingine kwa watu wengine ambao wanatengeneza bidhaa ambazo kama ambazo tunatengeneza ili tuweze kufaidika kwa wingi.
Ahũri biacara aya nĩmorĩtie thirikari kũmarorera na kũmanyihĩria magoti nĩguo kũhota kwandandũra biacara.
Lakini for raw materials, kama tunaweza angalia kama tunaweza punguza angalau, hata kama ni tutalipa duty, lakini VAT iwe tofauti, kwa sababu zile products ambazo natengeneza nauza, na kutoka mauzo yale pia serikali inapata kodi. Kwa hivyo kama tunaweza angalia jinsi moja au nyingine ambayo tunaweza punguza mahali, itasaidia manufacturer wa hizi products.
Kuma mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Waithaka.